ALLY Yanga, ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Full mzuka, full vibe.
Jezi mbili mbili.
Kama kawaida na Yanga hamna mwana Yanga ambaye ana jezi moja. Mbili kuendelea. Ndio maisha.
Vipi vibe nalionaje?
Vibe kama kawaida, tumefanya hamasa kubwa sana na tunahakikisha kwamba hamasa yetu imetiki na itaendelea kutiki kwa sababu ukiangalia sasa hivi muda bado, lakini taifa watu nyomi, wengine wanazidi kumiminika. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, vibe ni kubwa, waje kwa wingi, waje kumuona Mwarabu tunavyomgaragaza, Mwarabu ambaye hajui alikotokea wala kuingilia. Na baadaye tutamfanya hivyo hivyo, amekuwa kama pilipili hoho tu. Yaani ukubwa lakini hana makali yoyote. Kwa hiyo waje mapema, tuendeleze vibe, tuendeleze ushindi, tuendeleze furaha, tuendeleze dozi yetu ile ile ya mnara wetu ule wa 5G, utasoma vile vile tu. Yaani ule mnara utasoma vile vile tu ndugu yangu.
Leo mnara wa 5G.
Kwani kuna mtu anapinga mtaani huko? Kama mtaani kuna mtu anapinga basi ujue tayari shamkuta. Yaani huwezi kupinga kitu kama akija kukuta. Kwa hiyo mnara utasoma vile vile. Umeona kama kuna mtu anapinga alete timu yake. Kwa hiyo waje kwa wingi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi tatu na kujihakikishia kwenye kundi letu bado tuna nafasi kubwa ya kwenda robo finali na nusu finali mpaka finali zaidi.
Hii ni mechi ngumu ukitazama.
Mechi ngumu, si kwetu mechi yote ni ngumu tu. Kila mechi sisi kwetu ni ngumu. Ndio maana wachezaji wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili mradi kujiwekea nafasi nzuri. Kwa hiyo kila mechi sisi ni mzuri. Sisi tumecheza na Polisi walikuja mpaka na pingu kolokoloni wale. Wakatu mpaka pingu naambiwa. Lakini mwisho wa siku tukanyang'anya pingu tukatia wao mpaka leo wako ndani. Kwa hiyo kila mechi sisi kwetu ni ngumu.
Unawapa tahadhari gani Waarabu wanakuja kukutana na mwananchi pengine anahitaji zaidi ya alama tatu kuliko hata anavyotaka yeye?
Tahadhari tunampa Mwarabu ni kwamba amekuja Dar es Salaam. Ni mkoa ambao amekaa kwa muda mwingi na timu za Dar es Salaam zote zimekula goli za kutosha. Yaani kishajua kwamba kuna timu iko da. Kama amekutana na Yanga basi amekula mkoba wa kutosha. Yaani timu tulizozifunga magoli mengi Tanzania hii ni timu za Dar. Timu za Dar tumezifunga goli 5-5 3. Yaani ndio hilo ndio dozi dogo. Kwa hiyo kama amekuja hapa asisikilize maneno ya unafiki wa watu. Au akiwasikiliza hao au washafeli au tuliwapasua tuliwagaragaza waliingia kwenye 18. Kwa hiyo asiwasikilize hata kidogo, waje kama walivyo, kwa sababu wakiwasikiliza wale watapita mlango ule ule. Wakipita mlango ule ule tu wameatimba. Kwa hiyo waje kwa tahadhari, wanakuja kucheza na timu kubwa, timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi Tanzania hii, timu kubwa ambayo inagawa flag, timu kubwa ambayo haijawahi kushindwa na jambo lake. Kwa hiyo waje na tahadhari zote. Tutapiga pelesu pelesu, tutapiga mibunda siliga leo, tunahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza sisi tayari tushajihakikishia kupata magoli mawili matatu. Hivyo yani.
Sawa. Mtani jana umeona?
Ndo nani huyo?
Pira lake.
Nani?
Simba Sports.
Hao ambao wanaendelea hao ambao wanaendelea kumfuatilia yule mchezaji mwenye timu ndogo, hao achana nao utaongelea nini?
Kundi na lake bado. Mchezaji gani?
So mchezaji ukishatoka Yanga ni mchezaji wa timu ndogo sasa hivi. Hey, ukishatoka Yanga kwa masema yangu, ukishatoka hivi unaanza kuongea ongea, wewe unabaki kuwa mchezaji wa timu ndogo tu. Au acha waendelee kupiga picha na mchezaji wa timu ndogo, sababu Pyramid ni timu ndogo. Kwa acha waendelee kupiga naye picha mchezaji wa timu ndogo kwa sababu na wao pia ni timu ndogo. Si hatuna cha kuwazungumzia. Tutazungumzia sisi nini sasa hivi? Wao hawana kitu cha kuzungumzia. Wao ndo wanatuzungumzia sisi. Yaani ukisikiza hata content zao ni kutuzungumzia sisi. Kwa hiyo sisi ndo ni brand, sisi ndo waasisi wa nchi, sisi ndo mabingwa mara nyingi, sisi ndo timu ambayo tunatoa content kwa timu zote Tanzania hii. Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa tuzungumzie sisi, sio sisi kuwazungumzia wao. Ndio iko hivyo.
Bana nikushukuru.
Haya, asante.